Kile kitu ambao umetafuta kwa muda mwingi umekipokea na uambiwe upeane hicho kitu, je, utakubali kupeana hicho kitu? Kwa wakati mwingine tunajua kwamba Mungu anatupia majaribu wale ambao wanao Wakristo wanayemwamini Mungu. Saa zingine Mungu huwapea majaribu kujua ya kwamba imani yao ni duni, ama wakati wa majaribu wataanguka ama watasimama kutenda jinsi wanavyokiri kwamba Mungu ni mwema katika maisha yao. Karibu kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni hapa, karibu sana. Kwa kumbuke kusubscribe, kulike, kushare, uka comment kwa video yangu, na tafadhali isikuwe ni mara yako ya mwisho kunitembelea. Uwe unisupport kila wakati tuweze kuinuka pamoja. Wale ambao ni returning subscriber, Mungu wa amani akawabariki. So naenda kusoma historia moja kutoka Biblia ambayo itatutia moyo kama sisi wanadamu, wale ambao tunamtumainia Mungu, wale ambao tunasema kwamba Mungu saa zingine anatupa majaribu. Je, tunajua kwamba Mungu hupa wale wanaomtumainia majaribu ili akajua kwamba kama imani yao ni ipi katika maisha yao. Na saa zingine Mungu anapotupa haya majaribu, kuna ile mipango aliyo nayo katika maisha yetu. Kuna ile kitu ambao wanaotaka kututendea sisi. Labda kuna baraka Mungu amekuandalia. Labda kuna vile Mungu anataka kukuinua, lakini anaruhusu majaribu, anakujaribu pia hata yeye mwenyewe. Si lazima shetani akujaribu. Mungu pia huleta majaribu ili akajua ya kwamba je, jinsi unavyosema unamjua Mungu, matendo yako ni ya kumjua Mungu kabisa, ama majaribu yatakapoinuka utasema hapana, hii siwezi, unarudi tena nyuma, ama imani yako iko vipi katika mbele ya Bwana. So tunaposoma katika Biblia, kuna wale ambao ni watu waliokuwa wanamjua Mungu. Mungu aliwapa majaribu. Tukianzia na kusoma Abrahamu, Mungu alimjaribu, je, apeana yule mtoto ambaye aliyekuwa amepewa wakati wa uzee mmoja, kwa maana alikaa miaka mingi bila kupata mtoto, lakini Mungu alipombariki na yule mtoto tena akamjaribu, akaona ya kwamba imani yake iko vipi, ndiposa aweze kumbariki baadaye. Tukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza kuteremka hadi 18, hapo nitasoma historia sote tutaisikia, tujue kwamba saa zingine Mungu anatujaribu akiwa na kusudi njema katika maisha yetu, ndiposa akatuinue akatuweke katika kiwango kingine. Lakini sana sana tusiposimama imara, majaribu yanapokuwa kidogo, ama Mungu anapoleta haya majaribu, kama imani yetu si imesimama zaidi, tutaweza anguka tupoteze ile baraka ambayo Mungu alikuwa ametuandalia. So tusome hicho kitabu kuanzia Mwanzo 22, nitasoma mstari wa kwanza nikiteremka. Nasoma hicho kitabu, inasema mstari wa kwanza inasema, ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, he Ibrahimu, naye akasema, mimi hapa. Mungu akamjaribu Ibrahimu. Ndiye Abrahamu akasema wakati Mungu alimuita, mimi huyu hapa. Hiyo ni mstari wa kwanza. Tuseme maneno hiyo kwamba majaribu. Mungu mwenyewe anatujaribu pia, anajaribu wale ambao wanaomtumainia. Anajaribu akaona kwa ajue ya kwamba je, imani yao iko vipi, imesimama. Ndio anasema anamjua Mungu, lakini majaribu yatakapokukuchia utaanguka katika ile majaribu, ili ukose ile baraka, ukose yale Mungu amekuandalia katika maisha yako. Tusome mstari wa pili nasema, akasema, mchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huku juu ya mlima mmoja hapo nitakapokuambia. Mtoto wake mmoja, mtoto wa kipekee. Ujue huyu Isaka walipewa, Mungu aliwabariki Isaka wakati miaka imeenda. Ndio tunasema menopause, ile wakati mtu anasema umetoa hope sasa, sioni kama nitazaa mtoto. Ndiposa Mungu akawabariki na Isaka. Na wakati Mungu alipowabariki na huyu mtoto, Mungu sasa anamjaribu atoe huyu mtoto sadaka ya kuteketezwa. Hiyo ndio mstari wa pili. Atoe mtoto huyu, amchukue Moria, mahali alikuwa amemwambia mlima mmoja unaoitwa Moria, akamtoa sadaka ya kuteketezwa. Nasema mstari wa tatu, Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja Kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Mstari wa 4. Ibrahimu akamwambia vijana wake, kaeni nyinyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Hii ni mstari wa 5. Akaambia na wale vijana wake, nyinyi kaeni hapa, tutaenda kule kuabudu na tutawarudia tena. Ana kondoo, ameambiwa ataenda kutoa huyu mtoto wake Isaka kama dhabihu, sadaka ya kuteketezwa. Lakini anapoambia huyu vijana, nyinyi kaeni hapa, sisi tutakwenda kule kuabudu, tutawarudia tena. Lakini kwa roho yake alikuwa ameambiwa aende kutoa ni nani? Isaka kama sacrifice. Lakini kwa imani yake anasema ya kwamba tutawarudia tena. Kuwa ya kwamba alikuwa na imani ya kwamba Mungu ni kama imani yake ilikuwa kwamba vile tumeenda na huyu mtoto wangu pia nitarudi na huyu mtoto wangu, kwa maana aliwaambia kwamba tutawarudia tena. Jua hana kondoo ya kwenda kutoa sacrifice. Ameambiwa aende kutoa Isaka mtoto wake sacrifice, sadaka ambayo ni ya kuteketezwa. Lakini anapoahidi hao vijana, anawaambia tunarudi tena, tunawarudia tena, wakiwa wote wawili jinsi wameenda. Kwa hivyo imani yake, alikuwa na imani kwamba Mungu atatenda miujiza katika hii sadaka, katika hii sadaka anayotaka ya kuteketezwa. Mstari wa 6 inasema, basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akatwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na usiku mikononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema, mstari wa 7, Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa. So mstari wa 6 imetuambia kwamba Ibrahimu aliahidi wale vijana akawaambia kwamba basi Ibrahimu akazitwaa kuni, wakatoka yeye na mtoto wake, akatwika mtoto wake Isaka kuni na vile vyote walikuwa wanaenda kutumia kwa sadaka ile ya kuteketezwa. Lakini mstari wa akaambia wale vijana, tunaenda pia tutarudi, tutawarudia tena. Alikuwa na imani ya kwamba watarudi, hata kama anajua kwamba ameambiwa aende kutoa Isaka sacrifice, ile sadaka ya kuteketezwa. Alikuwa na imani ya kwamba watarudi tena na mwanawe wakiwa wawili. So nisome mstari wa 7, nayo inasema, Isaka akasema na Abrahamu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? Isaka akauliza baba yake, tazama tuko na kuni na moto iko, lakini je, mwana kondoo wa kuteketezwa, mwana kondoo wa sadaka ako wapi, ambaye tutaenda kutoa kama sadaka? Tazama mstari wa 8, jinsi babake, maana Isaka alishangaa ya kwamba, je, tunaenda kutoa sadaka baba venye amesema, lakini tutaenda kutoa sadaka na nini? Maana hatuna mwanakondoo. Kila kitu tuko nacho, lakini kuna kitu kimoja ambacho hatuna, ambaye ni mwanakondoo ambaye atakaenda kuteketezwa. Mstari wa 8, sikia venye babake alimjibu. Ibrahimu akanena. Mstari wa 8 nasema, Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Mungu atatupatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. Mstari wa 9 inasema, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamuweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Walipofika pale, Ibrahimu alijenga madhabahu, akamfunga mwanawe Isaka, akamuweka juu ya zile kuni, kwa sababu alikuwa anataka venye alikuwa ameahidiwa na Mungu akamtoe mwanawe sadaka, na Abraham alikuwa tayari kufuata maagizo yale Mungu alikuwa amempa, kwa sababu alikuwa anaogopa Mungu, alikuwa anamwamini Mungu. Chochote Mungu angemwambia alikuwa tayari kutenda. Je, sisi wanadamu wa sasa, kile Mungu anachotaka tukatende, tunatenda ama imani yetu inarudi chini, ama tunaona kwamba hiyo kitu ni cha uoga, tunarudi chini, tunakataa hiyo, siwezi tenda. Lakini ilhali Mungu ndiye ametuahidi tukatende. Kuna vitu vingine labda katika maisha yetu Mungu anatuahidi tukavitende, lakini tunakuanga na uoga, imani yetu inarudi chini, tunasema hicho siwezi fanya, na nikifanya kutaenda aje, nitabaki vipi?
Ibrahimu yeye hakuogopa wala hakunungunika. Alifuata yale maagizo jinsi Mungu alimwahidi aende kutoa Isaka sadaka. Akatengeneza madhabahu na akamfunga Isaka, akamwekelea juu ya kuni ili akamchinje, akamtoa ile sadaka jinsi Mungu alivyomwambia. Tazama mstari wa 10 venye nasema, Ibrahimu akanyosha mkono wake akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. Ibrahimu akanyosha mkono ili akamchinje mwanawe Isaka. Mstari wa 11 nasema Ibrahimu alikuwa tayari kumchinja yule mtoto kwa sababu lazima angefuata maagizo ya Mungu. Mungu aliye ndiye aliyempa yule mtoto. Lakini tena Mungu huyu mwenyewe amemwambia akatoa yule mtoto kama sadaka ya kuteketezwa, kumjaribu Isaka, kumjaribu Ibrahimu aone kwamba imani yake iko vipi mbele za Bwana. Lakini Ibrahimu alikuwa tayari kumtoa Isaka kama sadaka ya kuteketezwa. Hakufikiria mara mbili ya kwamba huyu ndio mtoto wangu wa pekee nimepewa na siwezi saa kwa sababu miaka imeenda. Alisema ya kwamba katika moyo wake, Mungu ndiye alinipa na nitatenda yale Mungu anaotaka mimi nikayatende. Je, sisi kama wanadamu, yeye ungetenda hayo Ibrahimu alikuwa anatenda? Tuendelee kusoma. Nasoma mstari wa 10, nayo inasema Ibrahimu, hiyo ndio mnasema amchinje mwana. Mstari wa 11, wakati mstari wa 10 umetuambia Isaka alichukua kisu akakitua juu ile kisu ili akamchinje mwanawe. Mstari wa 11 ndio inatuambia sasa chenye kilitokea. Ni nini kiliendea wakati Isaka alinyosa kisu ili akamchinje yule Isaka ambaye amemwekea katika yale madhabahu na amemfunga akamweka juu ya zile kuni ili akawe ile sadaka ya kuteketezwa. Mstari wa 11 inatuambia, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Mstari wa 11 inasema ya kwamba wakati Abrahamu ako tayari kumchinja Isaka, malaika wa Bwana akamuita mara mbili. Ibrahimu akajibu, ndio huyu mimi hapa. Sikia mstari wa 12 jinsi inasema. Mstari wa 12 inasema, akasema, usimnyosee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Mstari wa 12. Usimnyosee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana ninajua ya kuwa unamcha Mungu. Wala hakumzuilia Mungu mwanawe wa pekee. Tazama malaika venye alimwambia Ibrahimu, usimfanyie chochote mwanao, kwa sababu nimejua ya kwamba sasa unamcha Mungu. Usimtendee mtoto mabaya, usimruhusu, usimdhuru huyo mtoto. Sasa nimeona ya kwamba unamcha Mungu kwa sababu umeamua kumtoa mtoto wako wa kipekee, mtoto mmoja ambaye ulio naye, na Mungu amekubariki wakati wa uzeeni, wa uzee wake. Malaika akamwambia asifanyie chochote mtoto. Tazama, wakati malaika alimwambia asitendee mtoto chochote, je, sadaka ilikuwa wapi? Mstari wa 13 inasema, Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake amenaswa. Mkondoo yuko umenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akatwaa huyo mkondoo akamtoa awe sadaka, naye kuteketezwa badala ya mwanawe. Ndiposa Abrahamu akaangalia nyuma, kulikuwa na kondoo ambayo Mungu alikuwa ameahidi ameleta pale ikawe sadaka ya kuteketezwa, bali si Isaka mwenyewe ndiyo alikuwa akuwe sadaka. Lakini wakati Mungu aliambia Ibrahimu, chukua huyo mtoto katika mlima wa Moria ili ukamtoe kama sadaka, Ibrahimu yeye sasa hata hakufikiria mara mbili, alishika mtoto jinsi alivyoambiwa. Lakini Mungu alikuwa na mipango. Ni vile tu alikuwa anataka kumjaribu aone kwamba Ibrahimu, je, imani yake iko aje katika kumcha Mungu kuko aje, ama angesikia hilo jambo ili imani yake ikaweza kurudi chini. Lakini imani ya Ibrahimu ilikuwa juu, alikuwa anamwogopa Mungu, alikuwa anamtanguliza Mungu kwa kila jambo. Alijua kwamba huyu mtoto ni Mungu amenipa na kila amesema lazima nitakitenda. Lakini Mungu alikuwa na mipango mingine ambayo alikuwa amepangia Abrahamu.
Tazama mstari mwingine nasema, mstari wa 14 inasema Ibrahimu akaipata mahali hapo mstari kuteketezwa. Mstari wa 10 nasema Ibrahimu akapaita mahali hapo Jehova, kama watu wasemavyo hata leo, katika mlima wa Bwana ipatikana. Mlima wa Bwana itapatikana. Ibrahimu aliita mahali pale Jehova Yire. Jehova Jire, tunaitanga Jehova Jire. Sasa Ibrahimu aliita ule mlima kwa sababu kule ndiko alipoambiwa aende kutoa mtoto wake sadaka. Wakati sasa alipopewa hiyo kondoo, akapandika ile mlima China, akaiita Yehova Jire. Tukisoma mstari wa 15 nasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili. So tunapoendea mahali pale, wakati Abrahamu alipandika China ule mlima Jehova Jire, ndiposa malaika wa Bwana akamkujia mara ya pili, akamuita tena mara ya pili. Mstari wa 15 nayo inasema malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni. Mstari wa 16 malaika akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee. Kwa sababu umetenda jambo hili, haukunisuilia mwanao wa pekee ambao ni Isaka. Ulikuwa tayari kumchinja, ulikuwa tayari kumnitolea sadaka ya kuteketezwa. Nimefurahishwa na wewe. Ni mstari wa 16. Sikiza mstari wa 17 jinsi Mungu alivyomwambia Ibrahimu. Mstari wa 17 inasema, katika kubariki nitakubariki, na katika kusidisha nitausidisha uzao wako kwa nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao. Kwa maana Mungu alisema nitakubariki na nitakusidishia. Mungu akambariki, akabariki uzao wake, kwa sababu Abrahamu alikuwa na mtoto mmoja. Mungu akabariki uzao wake na watalidi. Ndio nasema ya kwamba uzao wako na utaliti hata mlango wa adui zao. Abrahamu akabarikiwa kwa sababu Mungu alifurahishwa na yeye kwa lile jambo alilotenda, kwa kubali kumtoa mtoto wake wa kipekee. Mungu akambariki. Hata sisi wenyewe ni uzao wa Ibrahimu. Mstari wa 18 nasema, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia kwa sababu umetii sauti yangu. Sikia sasa, hata wa mbinguni watatii, mataifa yote ya dunia watajibarikia jina lake. Uzao, sisi wote duniani ni uzao wa Ibrahimu, kwa sababu kwa kule kutii, kwa kule kusikia ile sauti ya Bwana, hakutetemeka, hakusema ya kwamba nje Mungu, hakuuliza hata Mungu maswali. Mungu, mbona unaniambia nitoe mtoto wangu mmoja tu sacrifice, na ndio umenibariki na yeye? Lakini Abrahamu akaenda jinsi Mungu alivyomwambia, na alikuwa tayari kumtoa Isaka kama sadaka ya kuteketezwa. Je, sisi kama wanadamu tujue ya kwamba Mungu alikuwa na kusudi ya kumuinua Ibrahimu. Mungu alikuwa na mipango ya kumbariki Ibrahimu, lakini alimpea ili jaribu aone kwamba hii mtihani atapita, lakini Ibrahimu alipita ile mtihani. Na sisi saa zingine wanadamu kuna ule mtihani Mungu anayetupa sisi wale wanaomcha Mungu, kwa sababu mbele ametuwekea baraka, lakini kabla atupee hii baraka anatupa mtihani kidogo, aone kwamba tutapita hii mtihani. Tutakapopita ule mtihani tutapokea baraka. Mungu atatupa mambo mazuri, atatufanulia yale makubwa ambao ametuwekea katika kutuinua hadi kiwango kingine. Je, wewe ujiulize, je, unaposimama katika imani ya Bwana, jaribu linapokuja, tusiwe watu wa kulalamika, tusiwe watu wa kusema ya kwamba Mungu ameniacha, mbona mimi nayapitia haya, mbona mimi haya yananifuata, bali ukamtazamie Mungu. Kuna kile ambacho Mungu anataka ukasome, kuna kile Mungu amekuandalia huko mbele. Hii ni mtihani kidogo amekupa, ukipita katika hii mtihani utapokea ile baraka ambayo amekuandalia hapo mbeleni. Tusikate tamaa, tumtumainie Kristo kila wakati, tuwe wanyenyekevu machoni pake, jinsi Ibrahimu hakunungunika, hakuuliza maswali. Nasi tusio watu wa kuuliza maswali, tusio watu wa kulalamika, jua kwamba hii mtihani imenikujia. Mje Mungu nipe nguvu nikaweza kushinda huu mtihani, ili nikapite, ukanionyesha yale mambo makuu umeniandalia, kwa sababu najua kwamba peke yangu sitaweza. Ni nani ambapo kutumainia?
Na ninapokuwa pamoja na wewe nitayashinda haya. Tuwe watu kama Ibrahimu, tuwe watu wa kutii Mungu jinsi Ibrahimu alimtii Mungu, na alikuwa na imani ya kwamba Mungu nitajua atatenda. Amenipa huyu mtoto na fenye amenipa, na nitafuata sheria na maagizo ambayo amenipa. Kumbe Mungu alikuwa na plani na mipango miema katika Abrahamu, alimbarikiza hadi sisi wa leo tuko katika uzao wa Abrahamu. Alimbariki na tuko wengi kama nyota, jinsi Mungu alivyombariki. Na sisi ukajiulize, unapopitia changamoto, si changamoto zote shetani anatuletea. Kuna yale majaribu Mungu mwenyewe anakuletea, wale ambao wanaosimama kumtumainia Kristo ili akapime imani yako jinsi ilivyo, ndiposa akakuinue akakuweke katika kiwango kingine. Baraka zile Mungu ametuandalia kabla tusipokee, kuna mtihani tunaopokea. Ukipita yule mtihani, Mungu anakupa zile baraka zako. Ukianguka yule mtihani, je, Mungu atakupea zile baraka? Sitawekwa kidogo ili ukainue imani yako tena, ndiposa ukaweza kufikia. Ni wewe ukajiulize, je, mimi ninapopitia mtihani, ninapopitia hii hali ngumu, ninaanguka mtihani ama ninakuwa yule ambao ninayepita mtihani? Ili Mungu akakuinue hadi kiwango kingine ukaweze kupokea zile baraka ambaye ametuandalia. Sasa jua ya kwamba si changamoto zote, si majaribu yote yanayoletwa na shetani. Kuna yale Mungu mwenyewe anakujaribu ili akakuweke katika kiwango kingine. Hivyo tufuate maagizo, tusiwe watu wa kulalamika, tusiwe watu ambao kila wakati ni kulaumu Mungu, maana Mungu mbona niruhusu haya, mbona yeye akanifuate mimi? Bali tukasimame jinsi Ibrahimu hakuuliza maswali, alifuata maagizo ya Bwana na hakika Mungu alimtendea mema. Nasi Mungu atatutendea mema tutakaposimama jinsi apendavyo, tutakapofuata sheria zake na maagizo yale anayotuagizia. Kuna yale ametuwekea, tutapokea baraka na atatuweka katika kiwango kingine, na tutaona neema na baraka za Bwana katika maisha yetu. Wale ambao ni returning subscriber, please consider kusubscribe, kulike, kushare, kucomment my video na muwe mkinisupport kila wakati tukaweza kuinuka pamoja. Wale ni returning subscriber, neema ya Bwana ikawatoshe. Asanteni sana, Mungu akawabariki.